Wewe ulikuwa unaona kuna hoja ya msingi kwenye ile kesi? Damaro ameanza kuwa Mtanzania lini? Baada ya kuja Yanga ama kabla ya kuja Yanga?
Kabla kuja Yanga.
Sasa hivi nini kinacho wakereketa au waliokereketwa?
Baada ya kubaini kwamba taratibu haziko sawa.
Walibaini baada ya kuhamia Yanga na wanaona gepu linagoma kupungua. Kwa hiyo wanataka watengenezewe ushindi wa mezani.
Si baada ya kuona anashiriki michuano ya kimataifa kwa watu wakachungulia.
Wanashiriki mashindano ya kimataifa kwenye nini?
Singida haikushiriki enzi hizo wakati anacheza Damaro.
Kaka nisikilize mimi. Wewe ukishakuwa Mtanzania ni Mtanzania. Protocol nyingine zinaendelea kama kawaida. Damaro ni Mtanzania na ni Msukuma kutoka Mwanza. Kama unakataa wewe sasa. Ila yeye muhusika mwenyewe anakuambia mimi ni Mtanzania na ni Msukuma.
Kwa hiyo unaungana moja kwa moja na kamati kwamba Simba wamekuwa hawana hoja ya msingi.
Ndugu yake na Kennedy Juma. Sasa wewe unafikiri viongozi wa Yanga ni wenda wazimu? Yaani watoke huko walipotoka wamchukue mchezaji wa kimataifa wamwambie Mtanzania kaa hapa nenda. Wamefuata utaratibu kwa sababu alitokea Singida akiwa Mtanzania, wakamchukua akiwa Mtanzania wakampeleka TFF. Bwana vipi, naruhusiwa hii? Yuko sawa, yuko fiti. Niendelee, anaendelea. Alafu sasa unaenda, yani aliyeamua kesi na wewe unamchukua na yeye anaenda kufanya hivyo hivyo. Sasa haiwezekani hivyo na haiwezi kuwa hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unatambua kwamba rufaa ama malalamiko ya Simba tatupwa nje.
Kwani mimi ni mara ya kwanza nilikwambia wanajisumbua tu. Walikuwa wanahangaika. Ni kama mtu anayetaka kukata roho wakati anatapatapa. Kifo kitamkuta tu.
Target yao wanakwenda kasi.
Na ndo maana Yanga wala hata hawakupata shida kwenda. Wanaendelea na mambo yao mengine. Yaani umtoe Damaro wa Victown aache kufanya mazoezi kujiandaa na mechi zinazokuja, akimbizane na watu TFF kwenda kujieleza.
Lakini si alipokea wito?
Kupokea wito ni jambo moja. Yaani wewe kila mtu akikuita unaenda tu. Huwa wehu wanawaitaga watu pia.
Kwa Yanga wako sahihi kutokwenda kwenye kamati husika licha ya kuitwa.
Utaenda. Iko hivi, kutokwenda huwezi kusema kwamba wako sahihi. Wao wenyewe wamepima. Tulishazungumza jambo tumeshalimaliza. Yaani Tanzania nzima anayekerekwa ni mmoja tu. Wako wapi wakina Singida hapo, wako wapi wakina Coast, wakina TRA, kwamba Simba ndo kiranja wa hizi timu nyingine zote, si ndio? Simba ndo kiranja hizi timu nyingine zote.
Simba sikachungulia kupitia kwa mwanasheria wake kwamba kuna yani kwamba ameona kwamba kuna dosari ambayo ipo kuhusiana na huyo mchezaji Damaro.
Kachungulia kupitia mwanasheria wake. Wanaosimamia mpira huko wamewafurusha na vilago vyao, hakuna kesi.
Wanaweza kaenda kasi pia, lakini
Yaani baba yako aliyekulea nyumbani wewe, anayekulisha, anayekusimamia wewe, amalizane naye akwambia hakuna kesi, alafu sema unaenda kwa nani? Kwa mwenyekiti wa mwenyekiti.
kwani haiwezekani?
Mwenyekiti atakusikiliza wewe.
Haiwezekani.
Sasa waende tu, wana hela za mchezo waende.
Kwa hiyo naamini kwamba wakienda huko hawaweza kashinda.
Yaani iko hivi, hati ya kusafiria ya Damaro na uhamiaji kwa dokumenti zao walithibitisha kwamba Damaro ni Mtanzania. Sasa wewe utoke huko Mchambala Chelicho huko ndani ndani huko maporini huko usiojulikana, uje ushindane na watu waliokaa ofisini waliokubaliana kwamba huyu ni raia. Yaani uraia wa Damaro haujapewa na Yanga. Uraia wa Damaro umepewa na uhamiaji, taasisi iliyokabidhiwa dhamana ya kuhakikisha kwamba wewe Saidi ni mtu wa Morogoro, huyu mwingine ni Msambaa kutoka huko kwao, huyu mwingine ni kutoka Singida huko, kila mtu na wanakupa hati kwamba wewe ni Mtanzania halisi. Sasa wale waliopewa dhamana wamesimamia, wamekwambia kwamba Damaro ni Mtanzania. Tena yeye mwenyewe kakubali kabisa kwamba mimi Mtanzania, lakini kwa sababu ya mwili wangu mimi nimepita pita Tanzania hapa, mimi ni Msukuma. Haya, wewe unakataa nini sasa? Wakina Mwade la Mayo
Kwa mujibu wa taarifa ya mwanasheria, wao wamesimamia misingi ya FIFA namna ya anapopatikana mchezaji wa kigeni anapobadili uraia. Wanaamini kwamba hakuko sawa kwao.
wao walichagua kuanzia hapo, ila safari ya uraia wa mchezaji haianzii hapo walipoanzia wao. Kuna utaratibu, ila wao kwa sababu wanataka kupata attention, wanataka kupata airtime, wanataka kupata hivyo ambavyo wanavisikia wao wanavyojisikia, wamechagua kuanzia hapo.
Kwa hiyo ilikuwa kama kuwazubaisha ama kuwazubaa wana Simba.
Sasa kwani hao nyinyi mmekaa hapa mnapambana muweze kupata ligi msimu huu, watu wamekaa wanapambana wapate kadi za wanachama.
Wewe huoni kwamba kuna na mwenyekiti wao mmoja alishasema kuna watu wana shida ya afya ya akili. Hayo sio maneno yangu mimi.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza, unawashauri Simba wasende kasi au unaonaje kwenye
Waendelee na safari. Yaani safari hii isiishie hapo, wasonge mbele, waendelee mbele.
Lakini tambua kasi mara nyingi wanaangalia sheria kama zimepindishwa, wanatoa.
Nasemaje? Kama wao wanahisi wameonewa, wanahisi wamenyanyasika, wanahisi wanahitaji ushindi wa mezani kama ambao Morocco wanaulilia wakati wanaume wanakula pati huko Ufaransa na Uingereza wanaenjoy maisha, alafu akitoka hapo kombe wanalipeleka jeshini. Wewe kikikuasha nenda jeshini kule kafate kombe, basi mambo mengine yataendelea kutokea hapo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku katika ligi yetu ya Tanzania hakuna ushindi wa mezani. Weka timu uwanjani, pambana, pata matokeo.
Hakuna ushindi wa mezani, Hata kufanya makosa.
Hakuna ushindi wa mezani. Yaani makosa yapi?
Si kama kuna umekiuka kanuni.
Kanuni ipi?
Kwa mujibu wa taarifa Simba naamini kwamba Yanga wanamtumia mchezaji ambaye kikanuni hastahili kuchezea, na mwanasheria amezungumza leo kwamba kama watashindwa wanafikiri huenda wakaenda kasi, wanaamini kwamba huku watapata haki yao ya msingi.
Kanuni ipi? Kanuni ipi? Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Hata huko kasi unapoenda, kabla ya kukuona wewe una akili na una haki, watamtafuta yule uliomdharau, watazungumza naye, watamuuliza mbona hili limekaa hivi, atajieleza. Na Yanga sio wehu. Yanga wanajua nimeruhusiwa na huyu, nilimuuliza huyu. Sasa kama huyu kanidanganya, basi mtaanza kudili na huyu.
Kwa hiyo hoja yako Simba walipaswa kuanzia wapi kwenye hili? Walipaswa kuishtaki TFF kabla ya Yanga ama kwa mtazamo wako wewe?
Mimi niseme kitu kimoja, anayesimamia mpira wa Tanzania ni nani?
Ni TFF.
Aliyeruhusu Damaro acheze ni nani?
Ni TFF.
Then hapo Yanga wanawashwa na nini? Yaani wana kitu gani kinachowakera yani?
Lakini sio wamebaini kwamba huenda kwamba
Kitu gani kinachowakera yani?
Nani hao?
Hawa waliokereka.
Sio wamebaini kwamba mchezaji
Kwa hiyo leo hii baba wa mpira Tanzania hana akili, amezidiwa akili na mtoto anayemsimamia. Yaani baba aliyemzaa huyu mtoto anayemsimamia.
Kwani hujawahi kushuhudia kwamba baadhi ya mashirikisho wanatoa maamuzi kwa timu husika, lakini mwisho wa siku kasa wanabaini kwamba shirikisho imefanya kosa? Si ishatokea sehemu mbalimbali?
Anaadhibiwa nani? Shirikisho linaadhibiwa, sio? Basi haina shida, waendelee mbele ya safari, wasikate tamaa.
Mbona umekaa kianga Yanga?
Mimi nimekaa kianganga.
Yani nyinyi mtazamo wako.
Kesho mtaniambia nimekaa kisimba Simba, mtakuja kuniambia nimekaa kiazamu Azam. Mimi nimekuja swali jepesi tu. Anayesimamia mpira wa Tanzania ni nani?
Ni TFF.
TFF. Aliyemruhusu Damaro kucheza Singida kama Mtanzania na kuja Yanga kama Mtanzania ni nani?
Ni TFF.
Yanga wana makosa gani?
Lakini ndio.
Taratibu twende kwanza. Yanga wana makosa gani?
Makosa Yanga kumtumia mchezaji ambaye ukiangalia kwenye nini
Ameruhusiwa na nani?
Na TFF.
Yanga ana makosa gani? Kama ameruhusiwa na TFF, ana makosa gani?
Sasa wao wamechungulia kwamba licha ya kuruhusiwa na TFF lakini kuna makosa, na ndio maana kwa sababu
Hao waliochungulia sasa, hao waliochungulia. Hao waliochungulia sasa ndo wana haki, wameenda kumuuliza, bwana, tumechungulia kule kwenye chumba, tumemkuta mzee wetu hajavaa nguo, tumekuja kumshtaki. Umeelewa? Sasa yule aliyeenda kushtakiwa ndo atamueleza huyu kwamba yule aliruhusiwa kwa sababu moja mbili tatu. Huyu atakayepewa majibu sasa, akiona ule muwasho bado hujamuisha, anatamani kwenda kutafuta mtu mwingine wa kumkuna, basi apige hatua nyingine ya mbele, aende akutane na kasi ili apate kuhudumiwa vizuri.
Kwenye hili Yanga wanastahili kujipongeza kwa sababu tumeshuhudia kwenye mtandao tayari wanaanza kufurahia kwamba wameshinda kesi wakiwa wapo.
Wao Yanga hawana shida yoyote. Yanga wako Avic Town wanafanya mazoezi, wanajiandaa na ligi na mechi inayokuja ambao sasa na Prison, sio?
Kesho
Kesho KMC hapo, sio? Baada ya hapo kuna mechi wanaocheza, alafu watakwenda kucheza mechi nyingine na ya CRDB, watakwenda kumalizia mechi nyingine ya mwisho. Baada ya hapo Mapinduzi ni Muungano, sorry, Muungano Mapinduzi. Mapinduzi, eh?
Muungano.
No, Muungano. Wanaenda kwenye ligi ya Muungano, si ndio? Yanga na mechi 4, Simba na mechi 5, si ndio? Na niwasisitize tu, niwaombe tu wajikaze kidogo. Jana nimesikia CEO akisema wachezaji wana hamu kweli ya kucheza. Mpaka wanamfuata ofisini wanaambia, mama tunacheza lini mama, tuna hamu kweli.
Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba huyo.
Mimi sijui, mimi nimesema tu kuna watu wamesema wana hamu ya kucheza.
Zubeda. Zubeda. Zubeda huyo.
Kuna watu wamesema wana hamu ya kucheza. Wakati wanasema wana hamu ya kucheza Na wana hamu pia ya kujitutumua.
Na wana hamu pia kujitutumua. Kama ilivyo kwa Kibabage.
Kama ambavyo Kibabage anajitutumua. Unajua kuna sehemu nilijaribu kuangalia ni mchezaji gani wa Yanga ambaye ametoka Yanga hana tattoo.
Unamaanisha nini?
Nimeuliza tu. Kuna mchezaji yeyote ambaye ametoka Yanga hana tattoo?
Yaani engo yako ikoje? Swali lako inalenga nini?
Kibabage ana tattoo ambazo amezipata ukubwani. Lomalisa ana tattoo ambazo ametoka nazo. Moloko alikuwa nazo, Tuisila Kisinda alikuwa nazo. Wapo wachezaji wengi sana wametoka Yanga. Ilipotokea tu ile statement, watu wakaamua tu kupita nayo na upepo na wakaenda. Na uzuri mmoja ni kwamba Yanga wala hawana mambo mengi. Na sasa mimi niwakumbushe, wakati wanatamani kwenda kujitutumua, wanatamani mechi, niwakumbushe wana mechi back to back kila baada ya masaa 48.
Bwana, mimi nikushukuru.
Mimi pia nikushukuru.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.